Kwa wale watu wanaopenda kutazama filamu na hata mipira katika mabanda mbalimbali mtaani, watakuwa wanafahamu sana jina hili, Kibanda Umiza. Je, unafahamu historia ya jina hili? Na labda nikuulize, unajua lilianzia wapi? Azizi Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Mahija Zayumba.
Unapofika katika jiji la Arusha, jina la mtaa wa Darajani Kibanda Umiza ni miongoni mwa maeneo maarufu sana katika jiji hilo. Hivyo msafara wa msimu wa Fiesta ndani ya jiji hilo ukataka kufahamu historia hasa ya jina hilo la Kibanda Umiza, limetokea wapi na lilianza vipi? Hiki ndicho Kibanda Umiza, kibanda ambacho jina lake kwa sasa limesambaa kote nchini. Isa Saidi ndiye mmiliki wa kibanda hiki maarufu ambacho kimeibua jina lililosambaa nchi nzima. Swali hapa ni je, jina hili lilianza vipi?
Abdurrahmani Kinana. Huyu alikuwa mbunge wa Arusha mjini. Alipokuwa hapa wakati huo, sasa tunafanya wakati utaratibu wa kampeni na nani, na kipindi hicho alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Basi alikuja mpaka hapa akaingia kwenye kibanda hichi. Alipoingia kwenye kibanda hichi, wakati anaingia kibanda, mlango ulikuwa ni mfupi sana, kwa hiyo ikabidi na yeye mwenyewe ni mrefu, ikabidi ajipinde. Sasa alivyojipinda pale, kwa bahati mbaya akakwaruziwa kidogo na nani, na msumari. Sasa alivyokwaruzwa na msumari pale, kuingia huku ndani akaanza kujifutafuta, watu wakaanza pale pale ndio wakaanza kumwambia hii ndio Kibanda Umiza, hicho ndio Kibanda Umiza. Jina ndio likaanzia pale, asili ya jina hili ndio lilianzia pale.
Isa anajisikiaje kibanda chake kuwa maarufu kiasi hicho?
Mimi nimefurahi kwa sababu kwanza wakati huo kulikuwa kuna ufinyu wa utanuzi wa haya mambo. Watu wengi walikuwa hawapati hizi nani kupata fursa ya kuona picha, kupata fursa ya kunani mpaka siku ya Jumamosi na Jumapili ndio waende Metropole, waende Elite. Lakini sasa hivi ni kwamba kila mahali hakuna mtu ambaye anayetoka kwa ajili tena ya picha. Ye pale pale maeneo ya pale karibu kwake anaendelea kuangalia picha.
Kibanda hiki kinaingiza zaidi ya watu 70 wakiwa wameketi. Hakika uchumi wa Isa sio mbaya sana. Mahmud Omari ni mwenyekiti wa mtaa huo, anasema uwepo wa kibanda hicho umesaidia kutengeneza ajira kwa vijana wengi.
Kibanda hichi, Kibanda Umiza, ambacho kinajulikana Tanzania nzima, kimekuwa ni chachu ya vijana wengi kwanza kupata ajira, na wanakuwa wakionyesha mipira ya Tanzania na ligi za nje, hususan ligi za Uingereza, ligi za Spain, ligi za kila mahali. Sasa hivi mpaka ligi ya kina Bwana Samatta ya Genk kule Ubelgiji, timu yao pia inaonyeshwa ligi yao.
Msimu wa Fiesta 2016 unaingia katika siku yake ya 5 jijini Arusha, ambapo siku ya Jumamosi Oktoba mosi wakazi wa jiji hilo watashuhudia burudani ya aina yake katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.